Samuel. Kifika mseme amen. Chapter 17. Tuanzie hapo 17 tukisoma.
The book of First Samuel.
Chapter 17 verse 17.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 17 kuanzia 17. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo Yesu akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kampini kwa ndugu zako, ukampelekee akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. 19. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi lilipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga jeshi hili likikabili jeshi hili. Mstari wa 22, Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. 23. Hata alipokwisha akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale, naye Daudi akayasikia. 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu akikimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Waisraeli. Itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamridhisha, atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. 26.
Kwanza simama hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu inasema ya kwamba Daudi alikuwa kijana mdogo, na hiyo enzi hakuwa bado ameteuliwa kuwa mfalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ndugu zake walienda vitani, akaona ni heri, baba yake akaona ni heri aende awapelekee chakula kule vitani. Ni kwa sababu baba yake alikuwa anamtuma aende kuangalia ndugu zake vile wanaendelea. Bwana apewe sifa. Wakati alifika mahali pale vitani, akaenda akakuta ndugu zake na wana wa Filisti mahali pale wanajiandaa kupigana. Lakini kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mnene mahali pale, alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, alikuwa mkuu wa vita, naye alikuwa anaitwa Goliathi. Bwana apewe sifa. Wakati ule alikuwa na udhi wana wa Israeli, ni kwa sababu wao walikuwa wanajitai ya kwamba wako na uwezo wa kupigana. Lakini wana Israeli saa zingine walikuwa wanashindwa vita, isipokuwa Mungu alikuwa anawatetea. Lakini saa ile wameasi Mungu, Mungu alikuwa anawaachilia na wanaenda wanapigwa vitani. Wakati ule Goliathi akaona yeye ndiye anaonekana akiwa mtu mkubwa kwa ile jeshi. Daudi wakati alitumwa mahali pale akakuta Goliathi anatukana wana wa Israeli. Akasikia vibaya moyoni mwake. Bwana apewe sifa. Akasikia ile Kitu kimemuudhi sana. Akaona, he, watu wa Mungu watukane nikiwa mahali hapa na mimi ni mmoja wa wana wa Israeli. Akaona hiyo kitu haifai. Wakati aliendelea kuulizia, ndugu zake walikuwa nasikia vibaya, ni kwa sababu hawakufurahia ile kitu. Walikuwa wanamdharau, walikuwa wanaona ni kijana mdogo, ana nguvu, ana uwezo, ni kijana anapelekwa kule malishoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnaona kijana akienda kulisha vile anakuanga amefinyika, atambulikani mahali, atambulikani, ni kwa sababu yeye ni kijana wa malishoni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu zake hawakuwa wanamuona ni kama anafaa, hawakuwa wanaona ni kama anastahili, ni kwa sababu walikuwa wanaona yeye ni kama mdhaifu, ni kama yeye hana uwezo yoyote, ni kama yeye hana nguvu zozote za kufanya kitu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kumbuka, Mungu alikuwa amemteua. Mungu alikuwa anaendelea kumwandaa ndiposa akuwe mfalme kwa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wale ndugu zake hawakuwa wamefunuliwa ile jambo, hawakuwa wamejua ya kwamba huyu ndugu yake ndiye atakuja kutawala wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Wakati Daudi alienda mahali pale akakuta jeshi inajiandaa kupigana, Goliathi naye mahali pale anajidai ni kwa sababu ako na uwezo na ako na vitu za vita. Daudi alikasirika sana. Bwana apewe sifa. Wacha tuendelee tusikie vile neno inasema 26.
Mstari wa 26 inasema ya kwamba Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiweje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? 27. Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa yule mtu atakayemuua. Mstari wa 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapo na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Mstari wa 30. Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena ile ile kama ya kwanza. 31. Na maneno hayo akayasema Daudi aliposikia, na watu wakamweleza Sauli. Naye akamkuta mtu kumwendea. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. 33.
Simama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi wakati alienda vitani alitaka kujua ni nini inaendelea mahali pale. Bwana apewe sifa. Wakati alikuwa anauliza maswali mahali pale, wale wanajeshi, aliambiwa ya kwamba ule ataua huyu Goliathi ataenda kupewa binti na familia yake itawekwa huru, alafu hatakuwa anatoa koti. Bwana apewe sifa. Daudi akaendelea kujua zaidi ya hiyo. Bwana apewe sifa. Wakati alikuwa anaendelea kuuliza, ndugu yake mkubwa wakati alisikia anaulizia, alianza kumkemea. Bwana apewe sifa. Akaona huyu kijana anauliza nini, na yeye ni mdogo bado hawezi akapigana hii vita. Ni kwa sababu huyu Goliathi alikuwa mkuu wa jeshi, alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, alikuwa na silaha zote ambazo zilikuwa zinahitajika kwenye vita. Bwana apewe sifa. Lakini ile kitu ilifanya Daudi akasirike sana, ni kwa sababu Daudi alijua ya kwamba yeye ako na nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye ako na uwezo, kwa sababu alikuwa amezoea kuua hata simba kule nyikani, kunyang'anya kondoo wa baba yake wale simba. Bwana apewe sifa. Alijua ya kwamba Mungu ako pamoja na yeye. Kwa hivyo hata akiuliza alikuwa anajua hata nikipewa nafasi ya kupigana vita nitaweza kupigana vita na huyu Goliathi. Bwana apewe sifa. Lakini ni kwa sababu ya roho ya madharau, huyu ndugu yake akaanza kumuuliza, wewe kijana mjeuri, umekuja umeacha kondoo za baba yetu wapi? Sikiwa na nani? Lakini Daudi hiyo kitu haikumjalisha. Bwana apewe sifa. Nasi mchana wa leo kama wapendwa, wakati unaendelea kutumikia Mungu ama unaishi katika njia za Mungu ama unakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, kuna ile roho ya madharau. Bwana apewe sifa. Watu wanaanza kukuuliza wale hamjui Mungu, ama hata Hata pia wale wanajua Mungu wanaanza kukuuliza maswali, huyu Mungu unatumikia, huyu Mungu ambao unaishia ni Mungu wa aina gani? Sijaiona amekufanyia hivi na hivi. Bwana apewe sifa. Sijaiona amekuinua kiwango, bali ninakuona tu jinsi ulivyo. Bwana apewe sifa. Hii ni roho ambayo ilikuwa na ndugu wa Daudi. Ni kwa sababu aliona Daudi ni kama hafai chochote. Aliona Daudi ni kama hana nguvu zozote za kufanya chochote. Ni kwa sababu alikuwa amemzoea kuwa mahali pale, lakini hakutambua ya kwamba Mungu tayari ameanza kumwandaa. Mungu tayari ameanza kumteua awe mfalme katika wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Ni kama siku ya leo vile tumeitwa na Bwana, tumeitwa tukiandaliwa ni kwa sababu uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Tukikaa kulingana na uwezo wake, tukikaa kulingana na mapenzi yake, Bwana apewe sifa. Lakini watu wanapokutazama mahali pale njiani ama mahali unaishi ama tu kanisani, wanakudharau, wanaona wewe ni kama sio kitu, wanaona wewe ni kama hufai. Bwana apewe sifa. Wanakutazama, wanaanza kuulizana, na huyu ni wa nini katika nyumba ya Bwana? Bwana apewe sifa. Ama huyu ni kazi gani anafanya? Ni kwa sababu wanakuona wewe ni kama huna nguvu, wanakuona wewe ni kama hufai chochote. Bwana apewe sifa. Lakini wakijua Mungu aliye ndani yako ni Mungu aliye na uwezo, ni Mungu aliye na nguvu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu amekuita, ako ndani yako. Bwana apewe sifa. Anafanya kazi ndani yako, maishani mwako. Ni vile hajajihirisha ama kujitambulisha katika maisha yako ya kwamba yeye ni Mungu mkuu. Ni kwa sababu wakati atajionyeshana, wakati atajitambulishana, nguvu za Mungu zitaonekana. Na wale walikuwa na kudharau ama wale walikuwa wanaona wewe ni kama hufai chochote, watajua hakika uko na Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hapa ndugu wa Daudi alikuwa anaona Daudi ni kama hakuna kitu anaweza kufanya, lakini Daudi alikuwa anajua wakati mimi Mungu ataniwezesha ama atanijalia niweze kuingia kiwango hicho kingine, Mungu ataweza kufanya mambo makubwa ndani yangu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa hapo alikuwa anazidi kuuliza maswali ndio ajue vile mfalme amesema, amekata kauli gani ya kwamba huyu Goliathi wakati atauawa ama huyu Goliathi wakati mambo yake itamalizwa, ni nini atapatiwa? Bwana apewe sifa. Ni nini atarithi katika ile jambo ambao mfalme anataka? Bwana apewe sifa. Daudi akataka kujua na akaendelea kuuliza watu wawili ama watatu, lakini jibu ilikuwa ile tu ya kwamba ataweza kupewa binti na ataweza kugawiwa mali. Bwana apewe sifa. Ama watu wake watawekwa huru na koti katika ile nchi yao ya Israeli hawatatoa koti. Bwana apewe sifa. Wacha tuendelee mstari wa 29. Ni 20 wa 31.
Mstari wa 31 aya. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana Mfilisti huyu. 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bado unaona ile roho ya madharau bado inazidi kufuata Daudi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hata mfalme Sauli aliposikia ya kwamba Daudi amejitoa aende apigane na yule Mfilisti, yule Goliathi, aliona huyu kijana ni mdogo, akajiuliza, je, huyu kijana anashinda pale malishoni, hajaijifundisha ujeshi ama vita zozote, ataweza kupigana na huyu mtu? Ni mkuu wa majeshi, yeye amezoea, amekaa miaka mingi ujanani, uzeeni wake. Bwana apewe sifa. Akaona Daudi ni kama hataweza, ni kama jambo tu anajiwekelea. Bwana apewe sifa. Lakini Daudi alikuwa amejitambua ya kwamba Mungu ako na uwezo ndani yake. Mungu ni Mungu mkuu, ni kwa sababu atamwezesha kupigana na ule Goliathi ambaye alikuwa anatukana watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Alikuwa anaona huyu mtu ametudharau sana, ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa watu wa Mungu, walikuwa wameteuliwa na Mungu. Alikuwa hiyo kitu inamuudhi sana. Bwana apewe sifa. Ni kama siku ya leo vile ukisikia mtu mwingine watu wanamdharau ama wanamchukia ama wanamsema, Bwana apewe sifa. Na unatambua huyo mtu ni mtu wa Mungu, unajua huyo mtu kulingana vile alivyo ni mtu anatumikia Mungu kwa njia zake. Bwana apewe sifa. Ile roho ya kusikia vibaya lazima ikushike, usikie ule mtu ni kama unaweza kumchapa. Bwana apewe sifa. Daudi alikuwa anasikia hivyo, ni kwa sababu wakati alikuwa Ni kama anadharauliwa, alikuwa anasikia roho yake vibaya, akijua yeye ako na Mungu mkuu. Bwana apewe sifa. Nasi siku ya leo, kulingana vile Mungu ametuwezesha, vile Mungu ako ndani yetu, sisi tuko na Mungu mkuu mwenye nguvu zote, uwezo yote. Bwana apewe sifa. Tuko na uwezo wa kupigana na mambo ambayo inakuja maishani mwetu, mambo ambayo inasimama katika maisha yetu kama Goliathi. Ni kwa sababu katika maisha yetu kuna mambo ambayo tunaona ni kama Goliathi, mambo ambayo imetulemea, mambo ambayo inatusonga, imetufinyilia kwenye ukuta. Tukijaribu tukitazama na macho yetu ya kimwili, tunaona hii ni Goliathi kabisa. Ni kwa sababu hii shida ama hii hali mimi mwenyewe siwezi, Mungu apewe sifa. Ni kwa sababu ile hali iko na uwezo ama ile hali iko na nguvu katika maisha yako. Unaona wewe ni kama umelemewa, unaona wewe ni kama una uwezo, lakini siku ya leo ninakutangazia kwamba uko na uwezo wa kuita Mungu. Bwana apewe sifa. Uko na uwezo wa kuinua Mwenyezi Mungu, uko na uwezo wa kutazamia huyu Mungu na kuinua macho yako mbinguni, kama Daudi vile alisema, yeye anainua macho yake kwenye mbingu, mahali msaada wake unaweza kutoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiinua macho yako na ukimtazamia huyu Mungu, hakika ile hali ya kukulemea ama mambo ambayo iko maishani mwako, unaona ni kama mlima, unaona ni kama Goliathi. Ninakuambia kwamba ile jambo Mungu ataenda kuliangamiza, ile jambo Mungu ataenda kuliondoa. Bwana apewe sifa. Kama vile Daudi alijitolea akasema, nitahakikisha huyu Goliathi nimemwangamiza, nitahakikisha huyu Goliathi hatarudi tena kutukana wana wa Israeli ama watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na akajitoa muhanga kusimama imara apigane na wana na Wafilisti. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Wafilisti walikuwa wanajidai, ni kwa sababu walikuwa wanaona wako na mkuu wa jeshi ambaye amewasimamia, ambaye ako na uwezo wa kuwatetea na kuwapigania. Bwana apewe sifa. Nasi mchana leo sisi tumeitanishwa na huyu Yesu, tuko na nguvu ya kuita Mungu wetu. Ni kwa sababu yeye ndio mkuu wetu, yeye ndio mkubwa wetu, yeye ndiye jeshi mkuu. Bwana apewe sifa. Na ako na uwezo wa kututetea, ako na uwezo wa kutupigania vita. Ni kwa sababu vita sio zetu. Bwana apewe sifa. Maisha ambayo tunapitia magumu na mazito, Goliathi ambaye amesimama ya ukosefu, ya kukosa kazi, ya kukosa fedha, Bwana apewe sifa, ya kufinyiliwa kwenye konya na shetani kwa mambo mbalimbali, Bwana apewe sifa. Mungu wetu anaenda kupigana. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu Mungu atatusaidia na sisi tutasimama imara. Ni kama vile Daudi alisimama akajitoa muhanga akasema, hakika huyu mtu hata ikiwa anaonekana ni mkubwa, hata ikiwa amesomea ujeshi miaka ngapi, mimi ninaenda kusimama. Ni kwa sababu Mungu wangu ako na uwezo, Mungu wangu ako na nguvu. Ni kwa sababu nimemuona kwa maisha yangu, nimemuona akinipigania kule nyikani. Ni kwa sababu ananiwezesha kuua wale simba na dubi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi tukisimama imara, Mungu wetu atakuwa mtetezi wetu. Bwana apewe sifa. Wacha tuendelee.
Mstari wa 34 inasema ya kwamba Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, naye alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga na kumpokonya kinywani mwake, na nikarukia akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. 36. Mtumishi wako akamwambia, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asitahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa katika mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi alienda kujisimulia mbele za mfalme. Ni kwa sababu alikuwa anaona mfalme ni kama hamuelewi. Alikuwa anaona mfalme ni kama anamdharau. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hata mfalme aliingiwa na ile roho ya madharau, akaona huyu kijana ni kama hawezi. Huyu kijana kulingana mahali nimesikia ametoka, huyu ni kama hawezi. Lakini Daudi akaendelea kujisimulia ya kwamba yeye ako na uwezo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu amekuwa mahali malishoni na amekuwa kupigana nao simba na dubi. Bwana apewe sifa. Akasema, hakika mfalme ukinipea ruhusa, hakika nitaenda kupigana Na huyu Mfilisti. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu ameniwezesha, ameniokoa makuchani mwa simba. Bwana apewe sifa. Amenipa uwezo wa kuangamiza. Hakuna hata mbuzi moja ya baba yangu imeshakuliwa ama kuuawa na wale simba. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alikuwa anawashika na Mungu anamtia nguvu, anawamaliza wale simba. Bwana apewe sifa. Naye mfalme wakati alisikia ya kwamba Daudi amejitolea, akamwambia nenda. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ako pamoja naye. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mfalme aliona ni hakika huyu Daudi Mungu ako pamoja na yeye. Bwana apewe sifa. Na hakika Daudi alikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu Daudi alikuwa anaandaliwa. Daudi alikuwa Mungu ndiposa aweze kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Aweze kusimamia wana wa Israeli kama mfalme, aweze kuongoza wana wa Israeli. Ni kwa sababu mfalme akiwa na uoga hataweza kuongoza watu, lakini ukiwa na nguvu na uwezo na ushujaa ya kuweza kusimama imara, Bwana apewe sifa, utaweza kuongoza watu wa Israeli, watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Daudi akajitolea na akaenda. Bwana apewe sifa. Wakati mfalme alikuwa anataka kumpea silaha, Daudi akaja vitu za kuvaa ndiposa aende kujikinga kule vitani. Daudi alizijaribu lakini zikamshinda. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Daudi hakuwa anatambua zile vitu za vita. Alikuwa anatambua Mungu wake, ya kwamba Mungu wangu ako na uwezo, Mungu wangu ako na nguvu, hata nikienda kupigana vita sihitaji vitu zingine. Bwana apewe sifa. Bali kile nahitaji uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu ambaye amenitia nguvu kupigana na wale simba. Bwana apewe sifa. Daudi wakati alijaribu zile manguo alishindwa na akarudishia mfalme, naye mfalme akashindwa. Huyu kijana kwa sababu amenirudishia manguo ataenda kupigana vita aje ama vitu za vita? Bwana apewe sifa. Lakini Daudi alikuwa anajua yeye ako na uwezo, yeye ako na Mungu. Hata akienda bila zile vitu ataweza kupigana vita. Bwana apewe sifa. Ataweza kushinda ile vita. Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu alikuwa amemtia nguvu. Mungu alikuwa tayari ameshamwagilia mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana wa Mungu, nguvu za Mungu zilikuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo hata akienda vitani bila ile vitu za vita, alikuwa anajua hata nikienda mahali pale zile nguvu za Mungu, wakati nitaita Mungu wangu, Mungu naye atashuka na ataweza kumaliza ule Goliathi. Bwana apewe sifa. Acha tuendelee.
38 inasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika diri. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na hivi vitu, maana si kuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, na kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenikujia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Bwana apewe sifa. Daudi aliendelea na kujitambulisha, akaendelea na Na kuongea na mfalme. Bwana apewe sifa. Daudi ile roho bado ilikuwa inamfuata, ni kwa sababu wakati aliambiwa aende, mfalme aliona ni kama hataweza, lakini Daudi ni kwa sababu alikuwa na Mungu, alikuwa na uwezo wa Mungu, akaenda. Na wakati alienda kwenye vita, wakati walimuona kwenye vita, wale majeshi wakamdharau, wakaona Daudi ni kama hakuna kitu. Naye huyu Mfilisti Goliathi akaendelea na kujivuna, ni kwa sababu aliona Daudi akiwa kijana kadogo. Yeye alikuwa anaona akiwa na nguvu, akiwa na uwezo, akiwa mnene sana. Bwana apewe sifa. Akiwa na uwezo ni kwa sababu amekaa kwenye jeshi miaka mingi na bado alikuwa na vitu za vita. Lakini Daudi alienda jinsi alikuwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Daudi alijua yeye atambui vitu za vita ama atambui ile miaka ama ile miezi ama masiku ambayo ameenda ujeshini, lakini alitambua ya kwamba Mungu ndio jeshi kuu. Bwana apewe sifa. Ukiwa na Mungu uko na nguvu ya kila kitu. Ukiwa na Mungu uko na uwezo ya kutenda mambo makuu. Bwana apewe sifa. Daudi akarokota mawe kulingana na wana Israeli vile walikuwa, na akaweka mfukoni jinsi alikuwa amezoea kwenda nyikani akiwa na zile mawe za kuua wale wanyama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akatambua ya kwamba Mungu akiwa pamoja nami, wakati nitabeba hizi mawe, hizi mawe Mungu atazitia nguvu, hizi mawe Mungu atazipaka upako. Wakati tarusha moja hivi tu itakuwa kuangamiza huyu mtu, ni kwa sababu Mungu ako ndani yangu. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndio alifanya, akaenda. Wakati alifika pale wakaanza kusongeana. Wakati walisongeana, Goliathi akaanza kumdharau, akaanza kusema, we kijana unanikujia na vita na kijiti kama mimi ni umbwa. Sasa alimuona ni kama afai, ni kama astahili. Bwana apewe sifa. Akaona akiwa ka kijana kadogo ni kama vile tu principal anaweza kuenda kuchapa pale umbwa pale barabarani. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio Goliathi alimuona, lakini hakujua Daudi alikuwa na nguvu, hakujua Daudi alikuwa na Mungu ndani yake, hakujua Daudi alikuwa tayari Mungu ameanza kumwandaa, Mungu alikuwa ameanza kufanya kazi ndani yake. Bwana apewe sifa. Wakati walianza kusongeana, Daudi yeye alirusha mawe moja kwa nguvu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile mawe ikaenda ikagonga ule Goliathi. Bwana apewe sifa. Na Goliathi hapo akaanguka chini. Wakati alianguka chini, wakati majeshi waliona mkuu wao ameanguka, walianza kukimbia, wakaona we ule alikuwa anatutetea akiwa amemalizwa na sisi na ni wadogo. Bwana apewe sifa. Naye Daudi akajua hii ndio wakati wa Mungu wangu kuinuliwa na kutukuzwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alijua Mungu wa Israeli, wana wa Israeli, siku ya leo atatambulikana, siku ya leo atainuliwa, siku ya leo atapewa sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naye Mungu wako wacha ajulikane na atambulikane. Bwana apewe sifa kwa ukuu wako, kwa ukuu ndani yako, ama kwa zile kazi anayofanya ndani yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna mambo anaenda kutenda, kuna mambo anaenda kudhihirisha ndani yako. Bwana apewe sifa. Wengi hawatajua, ni kwa sababu hawatatambua kile Mungu ameweka ndani yako, lakini Mungu wakati atadhihirisha ndio watakuwa wanajua kumbe huyu mtu ako na Mungu. Bwana apewe sifa. Kumbe huyu mtu Mungu alikuwa anamuandaa, Mungu alikuwa amuinue, Mungu alikuwa ambariki. Bwana apewe sifa. Mungu alikuwa amfikishe kiwango kingine, amtengenezee njia ya kuenda mahali pengine. Bwana apewe sifa. Ama ya kumuinua afike kiwango kingine, ama ya kumfanyia mambo makuu. Bwana apewe sifa. Hiyo siku ndio watu watajua Mungu wako. Ule walikuwa naishi wakimdharau ama wakikudharau, ni kwa sababu wanaona, wanatafuta Mungu ndani yako lakini wanakosa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna Mungu ndani yako. Bwana apewe sifa. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Bwana apewe sifa. Mungu anayetenda mambo makuu, ama Mungu anayebadilisha maisha ama mambo za watu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Daudi Mungu wake alionekana. Bwana apewe sifa. Na wana wa Israeli wakatambua, wana wa Filisti wakatambua kuna Mungu katika Israeli. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati huyu mkuu wa jeshi aliuawa, walishangaa wakashindwa, kwani kumeendeleaje? Lakini hawajui ni nguvu za Mungu, kwa sababu Daudi hakuenda na silaha yoyote. Daudi hakuenda na chochote cha vita. Bwana apewe sifa. Bali alienda jinsi alikuwa anaenda kule nyikani kulisha kondoo za baba yake. Ni kwa sababu alijua mimi nitaenda nikiwa na jina la Yesu. Wakati aliita jina la Yesu, na hilo jina la Yesu litukuke, nguvu zake zishuke, mambo makubwa itatendeka. Wana wa Israeli wataweza kuheshimika. Bwana apewe sifa. Jina la Mungu litatukuka katika wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mabadiliko itaonekana. Yule mtu alikuwa anadharau wana wa Israeli ataenda kuangamia siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na Daudi akamwambia, mwili wako Siku ya leo na watu wote wa majeshi yako ninaenda kuangamiza siku ya leo. Ninaenda nyama zao kupaka huku barabarani, zitakuliwa na wanyama wa mwituni. Bwana apewe sifa. Naye nini Goliathi alikuwa anaona huyu Daudi ni kama kujisemesha tu, lakini Daudi alikuwa anajua Mungu ambaye anainua, Mungu ambaye ako ndani yake, anasema ukweli ama anasema haki iliyo ndani yake. Bwana apewe sifa. Lakini Goliathi alikuwa tu anajifuna, alikuwa na kiburi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu yeye alikuwa anaona ni kama Daudi sio kitu, alikuwa anaona Daudi ni kama hataweza lolote. Bwana apewe sifa. Akajua huyu Daudi ni kwa sababu ni kijana kadogo, wakati tu nitakashika hivi kidogo, aka nitakaangamiza mara moja. Ni kwa sababu mimi niko na uwezo, mimi niko na nguvu kukaliko, mimi nimesomea ujeshi. Bwana apewe sifa. Huyu sio kitu, huyu nitamwangamiza, alafu tuangamize jeshi yao. Bwana apewe sifa. Na wana wa Israeli wote watutumikie. Lakini wapi, hilo jambo haikuwezekana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mchana leo ule Mungu unaabudu, wacha ajulikane, wacha nguvu zake zionekane. Bwana apewe sifa. Wacha ukuu wake utambulikane katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni Mungu anayetenda makubwa, ni Mungu anayebadilisha situation yoyote. Bwana apewe sifa. Haijalishi ni Goliathi wa aina gani, haijalishi ni nini imesimama mbele zako, unaona ni kama kubwa kama Goliathi. Bwana apewe sifa. Wakati utaita huyu Mungu, atashuka na nguvu zake zote na ukuu wake wote wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Na ile jambo ambayo imesimama katika maisha yako inaenda kuisha. Bwana apewe sifa. Jambo lolote liko katika maisha yako inakusukuma, imekufikisha kwenye kona. Bwana apewe sifa. Inakufanya ukose tumaini, ukose amani, ukose furaha. Bwana apewe sifa. Mungu wetu aliye mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa urejesho anaenda kurejesha. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni Mungu mwema na mwaminifu. Bwana apewe sifa. Ni Mungu anayeleta ushindi kwa watu wake. Kwa hivyo chetu ni kumtumainia. Bwana apewe sifa, na kusimama imara na kumtarajia. Bwana apewe sifa, na kuwa shujaa ndani yake. Ni kwa sababu Daudi kama angekuwa shujaa, hakika angeweza kuona ukuu wa Mungu ama uwezo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu alimjalia kuwa na nguvu. Mungu alimjalia uwezo wa kusimama. Akajua leo ni leo nitapigania watu wangu, nitapigania wana wa Israeli. Na wewe pigania neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Usimame imara. Neno la Mungu liwe ndani yako. Neno la Mungu lifanye kazi yake ndani yako. Bwana apewe sifa. Naye Mungu ajidhihirishe ndani yako. Bwana apewe sifa. Acha tuendelee. Sasa.
Mstari wa 47, nao jamii ya watu wote wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi likutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti kipaji cha uso. Jiwe lilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo la jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Amen. Bwana apewe sifa. Si unasikia Daudi hakuwa na chochote, lakini alitambua Mungu wake.
Amen.
Alijua Mungu wangu akiwa ndani yangu, Mungu wangu ambaye amenipa uwezo. Nikienda mbele za huyu Mfilisti, hakika ninajua leo hii anaenda kuangamia. Leo hii tunaenda kumuua. Bwana apewe sifa. Na jeshi yake yote tunaenda kuiangamiza. Bwana apewe sifa. Mungu wa Israeli aweze kutukuzwa. Mungu wa Israeli aweze kupewa sifa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hao Wafilisti walikuwa wamedharau wana wa Israeli sana. Ni kwa sababu walikuwa wanaona ni kama watu hawana nguvu, ni watu ambao hawana uwezo. Ni kwa sababu Wafilisti walikuwa na nguvu mingi. Bwana apewe sifa. Wakati wanaenda vitani wanaona wanawashinda. Nao wana Israeli walikuwa wanashindwa ni kwa sababu saa nyingine walikuwa wanaacha Mungu. Bwana apewe sifa. Na wewe siku ya leo usiache Mungu wako. Kaa ndani ya Mungu wako. Mambo hata ikiwa ni mazito magumu, wacha Mungu akutembelee kwa njia zake. Wacha Mungu akuje akutatulie ile shida ukiwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Ukiendelea kumwamini na kumtumainia, ni kwa sababu ukikaa ndani yake ataona ushindi wako, ushindi. Ataona atakushindania. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu anajua ya kwamba bado uko mahali pale unavumilia na unamngojea katika ile hali ngumu na nzito. Bwana apewe sifa. Katika ile hali ya kuona milima katika maisha yako ama kuona Goliathi akiwa amesimama mbele zako. Goliathi sio mtu tu.
Bwana apewe sifa. Lakini ni mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo ni makubwa katika maisha yako. Katika hali ya kimtu, unajaribu kutazama, unajaribu kufikiria, lakini unashindwa, hii jambo litakuja kuisha lini? Hii jambo litakuja kuniondokea lini? Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ukiwa ndani ya Bwana, naye Mungu atakuwa mtetezi wako. Bwana apewe sifa. Atakuwa kushindania. Wana wa Israeli wakati walikuwa wanafuatwa na wana wa Misri, walitazama nyumba wakaona mto mbele yao. Bwana apewe sifa. Wakati waliona mto mbele yao, walikosa tumaini, wakaanza kujiuliza maswali, heri tungekufia kule Misri. Bwana apewe sifa. Lakini ukuu wa Mungu, wakati Moses aliambiwa apige ile maji wapite, nguvu za Mungu zikaonekana zikashuka na wakapita, wakaona ile ng'ambo ingine. Waliambiwa na Moses, hao maadui mnawaona, hamtawaona tena. Bwana apewe sifa. Naye Mungu akajiirisha. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu alikuwa anataka ushindi wake upatikane. Bwana apewe sifa. Jina lake litukuzwe na wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Wimbo wa sifa uonekane, ama watu wa Israeli waimbe wimbo wa sifa. Kwa hivyo siku ya leo hata wewe utaimba wimbo wa sifa kwenye kinywa chako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya ushindi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli waliona ushindi wa Mungu. Ni kwa sababu jeshi yote na mfalme na wote walikuwa wamewafuata, waliangamia kwenye ile maji, kwenye maji. Bwana apewe sifa. Wakaenda na wakatokezea, wakaisha kabisa. Bwana apewe sifa. Na ile maisha ambayo unapitia, unaona hii hali ni kama itakuwa itaniangamiza, siku ya leo hautaiona tena maishani mwako. Ni kwa sababu Mungu aliye mkuu na aliye mwema anaenda kukushindania, anaenda kuondoa ile jambo, kama vile Goliathi alimalizwa na Daudi, akaangamizwa na majeshi yake ikaangamizwa. Bwana apewe sifa. Na wana wa Israeli wakakuwa huru, wakaendelea kumtukuza Mungu. Mungu wao akaonekana, nguvu za Mungu zikawashukia. Bwana apewe sifa. Wakajua kuna Mungu kwa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ama mchana wa leo, wacha uweze kukaa ndani ya Bwana na uweze kumngojea. Bwana apewe sifa. Daudi akasema alimngojea kwa subira. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukimngojea kwa subira, Mungu wako ataonekana, Mungu wako atajihirisha. Bwana apewe sifa. Daudi alijua kuna mambo mengi inaweza kumtingiza, kuna mambo mengi inaweza kuja katika maisha yake. Ni kwa sababu ile enzi alikuwa ameteuliwa, alikuwa mfalme. Kuna mambo mazito na magumu alipitia, lakini akasema kwa yote ninamngojea Mungu wangu kwa subira, nikimtarajia, ni kwa sababu atakuja anitoe katika hii shida, ataniinua, ataniweka kwenye mwamba ambao nitatukuza huyu Mungu, nitaimba wimbo wa sifa. Bwana apewe sifa. Na hakika Daudi alimshindania na aliimba wimbo wa sifa. Na wewe siku ya leo unaenda kuimba wimbo wa sifa katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu anaenda kutia kinywa chako wimbo mpya. Bwana apewe sifa. Wimbo wa kumtukuza katika maisha yako yote, wimbo wa kumuinua maishani mwako. Wewe kusema hakika huyu Mungu nimekaa ndani yake, lakini sijaona hasara yote. Nimeona wema wake, nimeona fadhili zake, nimeona ukuu wake. Bwana apewe sifa. Nimemuona akinitendea. Nilikuwa mgonjwa akaniponya. Bwana apewe sifa. Nilikuwa kwa hii shida akanitatulia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutakuwa na mambo mengi ambayo katika maisha yako utayahesabu na utaweza kumuinua huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Wacha tumalizie.
Mstari wa 51 inasema ya kwamba ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta laini alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi, mpaka mlango wa Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakawateka nyara marago wao. Naye Daudi akakitoa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si unaona ukuu wa Mungu? Kwa sababu Daudi Mungu alimpigania, wana wa Israeli wakafurahia, wakashangilia, ni kuona ukuu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Vile alikuwa ameambia nini Goliathi ya kwamba siku ya leo ninaenda kukuangamiza, ninaenda kukuua pamoja na majeshi yake. Ilitimia ile neno. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu aliangamiza Goliathi na akaenda Akamkata kichwa na ile kichwa akampelekea mfalme. Bwana apewe sifa. Wakaendelea kumtukuza, ni kwa sababu wana wa Israeli waliona ushindi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na zile silaha Goliathi alikuwa nazo zikapelekwa katika hekalu. Bwana apewe sifa. Mahali pale zikaenda kuhifadhiwa. Kwa hivyo nasi siku ya leo wacha tuone Mungu wetu akiwa Mungu mkuu, akiwa mtetezi wetu, akiwa mlinzi wetu. Bwana apewe sifa, akiwa akutupigania vita zile zimesimama maishani mwetu kama Goliathi. Wacha tumkabidhi kila jambo mikononi mwake, awe mtetezi wetu, awe mlinzi wetu, awe kiongozi wetu. Nasi tusimame imara, tuzidi kumwamini, tuzidi kumtumainia na tumngojee, ni kwa sababu yu karibu kuja. Bwana apewe sifa, awe pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Ni kwa ule atajitolea, ni kwa ule atasimama imara na atamngojea na ataweka tumaini lake ndani yake, ya kwamba Mungu aliye ndani yangu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu aliye mwema kila siku na kila wakati. Bwana apewe sifa. Daudi aliona wema wa Mungu na akaona ushindi wa Mungu. Wale watu walikuwa na mdharau wakaona hakika huyu kijana Mungu ako pamoja na yeye. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna watu wanakutazama, maybe wanakudharau, lakini hawajui Mungu wako vile aliye mkuu. Bwana apewe sifa. Hawajui Mungu vile amekupangia. Ni kwa sababu mipango yote iko mikononi mwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukizidi kukaa ndani ya Bwana, naye Mungu wetu atakuwa mwaminifu. Siku ya leo mbarikiwe sana na Mungu awatendee mema. Kwa hiyo neno chache. Amen, amen. Karibu.
Pigie mama makofi. Ametufanyia neno nzuri, neno la Daudi vile alipiga Goliathi na akamshinda. Kwa hivyo tujipe nguvu katika Bwana, sababu tusijione sisi hatufai, tusijione sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo. Tukidharauliwa na shetani, tusijidharau. Tufanye nini? Ya, shetani atudharau. Hata ukitoka hapo utadharauliwa kwa ploti, kwa kanisa, kila pahali. Lakini jitie moyo katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna kitu kingine tungefunga sasa. Mwangi, kuna kitu kingine? Kwa hiyo naona hakuna kitu kingine. Tunaweza kuomba ndio tuweze kusema neema. Na tuweze kwenda nyumbani na Mungu atubariki. Father, in the name of Jesus Christ, we worship you, we bless your holy name. We magnify you and lift your name because you are God and there is none apart from you. Receive all the honor and all the praise, Jehovah God, and all the thanks because of what we have learned this day, what you have heard this day, O Jehovah Father. Let it be of a benefit in our souls, in our homes, O Lord, in our businesses, in our work, and everywhere we go, Jehovah God. We have learned that we should not fear the devil, but we should confront him, O Jehovah King of glory. Give us that confidence, Lord, that we can move in you into victory. Receive all the honor and all the glory because you are great in Jesus' name.
Amen.
Tuombe katika tuseme neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God the Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Mungu awabariki sana.